Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata
Mfumo wa mahakama unajumuisha mahakama yenyewe, wanasheria, mawakili na sisi wananchi ambao ndio watumiaji wa huduma zitolewazo na mahakama. Natambua kuwa mageuzi yanayoendelea kufanyika katika mahakama yameongeza uwazi na uwajibikaji kwa watendaji wa mahakama. Hata hivyo, bado yapo malalamiko kwa wananchi ya kucheleweshewa haki na wakati mwingine kunyimwa kabisa haki zao. Yapo malalamiko mengi ya wananchi hususan kwenye masuala ya mirathi na hasa kutoka kwa wanawake wajane na migogoro ya ardhi inayowasilishwa kwetu serikalini ili kuomba msaada tuingilie kati maamuzi ya mahakama ili wapate haki zao. Kwa bahati mbaya sana, serikali haina mamlaka ya kutoa haki bila kutegemea mahakama zetu zilizopewa jukumu hilo kisheria. Hapa niendelee kusisitiza watendaji wa mahakama wenye dhima ya kuamua haki kuendelea kufanya hivyo bila kufungwa sana na masharti ya kiufundi. Na hapa masharti ya kiufundi na maana gani? Kwamba mwananchi anapoleta kesi yake mahakamani hajui chochote, hajui apite njia gani, anategemea wakili kwa ule mwenye uwezo wa kuweka wakili. Lakini asiye uwezo wa kuweka wakili, tunasema serikali tuna wajibu wa kumpa wakili, lakini sidhani kama wote wanapata mawakili. Lakini anayedhulumu, anayeshtakiwa ana uwezo wa kuweka wakili. Kwa mawakili hawa hutumia njia zao za kiufundi jinsi ya kukwepa vipengee na kuweza kumweka hatiani au kumnyima haki mwenye haki. Kwa hiyo niseme tu kwamba na kama hawa hapa wape, hawa hapa watakutendea haki, itanifika tu. Nenda kakae. Nenda kakae. Umeshaandika, tutaangalia. Nenda kakae. Mahakama oye! Aya yanajitokeza hapa hapa. Nilikuwa nasema pamoja na kutumia vifungu vya sheria na ufundi mahakamani, kubwa kwa wewe unayetoa haki ni kuisikiliza nafsi yako. Je, hapa natenda haki au sitendi haki? Lakini imesemwa hapa na Jaji Hosea kwamba katika kutoa maamuzi utu wa mtu nao utazamwe. Na tunapozungumza utu wa mtu ni yule unayemhukumu, lakini na wewe unayetoa hukumu. Utu wako unakutumaje? Uchukue fedha unyime haki ya mtu, au umpe aliyetumia umahiri na ufundi wa vifungu kumnyima haki mwenye haki? Utu wako unakwambiaje? Kwa hiyo utu wa mtu nao ni component muhimu katika kutoa maamuzi yenu. Niombe sana mkafanye hivyo. Lakini changamoto nyingine, Mheshimiwa Jaji Mkuu, ni pamoja na upungufu wa watendaji kwenye mahakama katika ngazi zote.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.